بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا Muhammadin وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Tukiendelea na risala yetu Zadu Daiyati ila Allah. Jana tulizungumzia dai, mlinganiaji lazima awe na hikma katika ulinganiaji wake, na kuna yarhamkallah, kuna baadhi ya sehemu anatakaniwa atumie upole na sehemu nyingine anatakaniwa atumie ukali. Na mtu akidhania kuwa dawa ni kufanya upole, hii si sawa. Na mtu akadhania vile vile dawa ni kufanya ukali, pia si sawa. Sasa upole una sehemu yake na ukali una sehemu yake. Hiyo ndio katika dawa. Leo inshallah tutaingia azadu rabi, an yatakhallaqa ad-da'iyatu bil akhlaq al-fadila. Dai lazima ajipambe na tabia nzuri, tabia bora, bihaithu yadhharu alayhi atharu al-ilm fi mu'taqadihi wa fi ibadatihi wa fi hay'atihi wa fi jami' maslakihi hatta yumathila دور الداعية إلى الله. Idhiriki athari ya ilmu katika itikadi yake, imani yake. Idhiriki athari ya ilmu katika ibada yake, katika haia yake, mapambo yake, katika mambo yake yote ambayo anayoyashika, na atoe mfano mzuri kwa mlinganiaji analingania kwa Allah. Amma an yakuna ala al-aksi min dhalika fa inna da'watahu sawfa tafshal, wa in najahat fa innama najahuha qalil. Asema Sheikh rahimahullah, ama mlinganiaji akiwa kinyume na hichi, bimaana akawa yani imani yake, ibada yake na mwenendo wake wanaoishi ukawa umekwenda kinyume na ile ilmu, basi huyu asema ulinganiaji wake na dawa yake itaanguka na itafeli. Hata kama itafanikiwa, lakini itakuwa ni kidogo sana. Sasa lazima dai awe ni kielezo chema, akiamrisha watu mema awe ndio wa kwanza, sio amrisha watu mema yeye afanye mema. Asema fa'ala da'iya, ni juu ya mlinganiaji, an yakuna, awe mutakhalliqan bima yadu ilayhi min ibadatin au muamalatin au akhlaqin wa sulukin. Ni juu ya dai ajipambe, awe na sifa katika analingania ibada, awe anafanya ibada, muamala, anaamiliana na watu katika tabia nzuri, tabia yake iwe nzuri, mwenendo wake, hatta takuna da'watuhu maqbulatan, mpaka iwe dawa yake ni yenye kukubaliwa. Wa hatta la yakun min awwal man tusaa bihi an-nar, na asiwe ni wa kwanza yule ambaye atakayeteketezwa na moto. Kwa ile hadithi Ile hadithi Wasemaje? Wa alimun biilmihi lam ya'mal mu'adhabun min qabri ubad alwathan. Wasema hivyo. Na yule ambaye atakuwa na ilmu lakini asifanye kazi, yani Allah Subhanahu wa ta'ala mtu akampatia ilmu na asifanye kazi, basi huyu siku ya kiyama ndio atakayeadhibiwa kwanza hata kuliko washirikina. Sasa ni jambo la hatari. Kila unavyozidi kuwa na ilmu ndio unazidi sasa kuipatia majukumu mengi. Ndio ile mmoja kile kisa maarufu, yule bwana alitoka kwenda kutafuta ilmu, akapanda katika ile safina, anaenda akakutana na mwanamke pale ndani. Yule mwanamke akamwambia, wenda wapi? Akasema mimi natafuta ilmu sehemu fulani. Akamwambia, huko ulikotoka ile ilmu uliyoisoma ushaifanyia kazi? Akasema bado. Akamwambia rudi. Elewa sasa. Sasa kuongeza ilmu, uongeze elimu na ufanye kazi. Sasa ikiwa mathalan umejua mathalan hadithi kadhaa, hadithi kama 50, zifanyie kazi mpaka uzihakikishe, sio waongeza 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 ongeza. Ni mtihani na ni hatari. Na sisi tuna masuhulia. Ukiwa umehifadhi sijui al-ahkam sijui nini miatu hadithi zile, lazima uzifanyie kazi. Naam. Ayuha al-ikhwa, asema ayuha al-ikhwa, enyi ndugu zangu au enyi ndugu, innana idha nadharna ila ahwalina, asema Ibn Uthaymeen, tutakapoangalia hali zetu, wajadna, tutapata annana fil waqi', kuwa katika hali halisi, kad nadu ila shay'in, hakika tuweza tukalingania kwa kitu, walakinana la naqumu bihi, lakini tukifanyii kazi. Waqi, mtu aweza kalingania kitu lakini akawa mathalan akasimama khatibu akawaambia watu siku ya Ijumaa, akaelezea fadhila ya qiyamul layl, salatul witri, nini na nini, aelezea watu, lakini huyu huyu dai ana kama miezi kama 10 hajasimama hata usiku. Sasa wana haya mambo ndio haya sema Sheikh, asema tuweza tukalingania, walakinana la naqumu bihi, hatuifanyi kazi, tusimamie jambo kama hilo. Wa hadha la shakka annahu khalalun kabir, asema hii hapana shaka ni dosari kubwa sana, ni upungufu kwa dai. Allahumma illa an yahula bainana wa bainahu, asema isipokuwa itakapokuwa ni kizuizi baina yetu sisi, wa bainahu nadhar ila ma huwa aslahu, yani isipokuwa itakapokuwa kitu ni kizuizi baina sisi na mtazamo ambao jambo linakuwa la maslahi zaidi. Lianna likulli maqamin maqala, kwa sababu kila sehemu kuna maneno yake. Fashay'ul fadil, asema jambo ambalo lililofadhil lililo bora, kad yakunu mafdulan, wakati mwingine laweza likashindwa, liumurin, kwa baadhi ya mambo, taj'al maf'ul rajihan, ikawa lile la mafdhul lile likafanywa ni lenye nguvu zaidi kuliko lifadhil. Walihadha, kwa hivi kana Rasul sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yadu ila ba'd al-khisal, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akilingania watu katika baadhi ya tabia. Walakinahu yashtaghilu ahyanan, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akijishughulisha wakati mwingine bima huwa ahamu minha, katika mambo ambayo yaliyo muhimu na zaidi, yani yaliyo zaidi katika umuhimu wake. Asema warubama, na vile vile yasumu, Mtume alikuwa akifunga hata yuqal la yuftir wa yuftir hatta yuqal la yasum. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akifunga mpaka alikuwa akiambiwa kuwa hafungui, na vile Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa kila mpaka akiambiwa kuwa hafungi. Salhasil hapa anaelezea dai lazima awe na tabia nzuri. Ayuha alikhwa, Sheikh Ibn Uthaymeen anasema enyi ndugu zangu, innani uridu, mimi nataka, min kulli da'iyatin, katika kila mlinganiaji, An yakuna mutakhalliqa bil akhlaq, awe ni mwenye kujipamba na tabia nzuri, allati taliku biddaiyati, ambayo inalingana na yule mlinganiaji, hatta yakuna da'iyatu haqa, mpaka awe ni mlinganiaji wa haki, wa hatta yakuna qawluhu aqrab ila alqabul, na vile vile mpaka iwe maneno yake yako karibu zaidi kukubaliwa. Sasa ile tabia dai akiwa nayo hili yatosha. Lakini tukiangalia leo madai wa leo wajijua wenyewe, labda msikitini pale amepiga watu mikuki nadhani afahamika, amedhulumu watu. Naam. Azad al-khamis ayaksira ad-da'iyatu al-hawajiz allati bainahu wa baina an-nas, anatakana yule dai avunje, Allahumma salli ala, yani avunje kizuizi baina yake na watu, kuna ile kizuizi. Lianna kathiran min ikhwanina ad-du'a, asema hakika wengi katika ndugu zetu walinganiaji. Sheikh asema idha raa qauman ala munkarin kad tahmiluhu al-izzatu au kad, asema lianna kathira min ikhwanina, asema hakika wengi katika ndugu zetu, yani ad-du'a wale walinganiaji, idha raa qauman, watakapoona watu ala munkarin, wamefanya munkar, mathalan kaona watu mathalan wanafanya mambo uchafu, labda wanakunywa tembo, wanakula miraa au mziki unasikiza, asema qad tahmiluhu alghiratu wa karahatu hadha almunkar, yani inawabebea kwa wao ghira, mtu kuna ile ghira na dini ile na kuchukia lile munkar. Ala an la yadhhaba ila haula wala yansahu, hivi ndio wanafanya. Sasa kimwona mtu mathalan anafanya maasi, Sheikh asema katika hawa walinganiaji na mtu amefanya kadhaa, basi yeye anamkata yule mtu. Sasa mimi simtembelei, si kadha hivi hivi hivi, wala simnasihi. Sheikh asema wa hadha khata'un, na hili ni kosa, walaysa min alhikmati abada, na hii si katika hikma, bali alhikmatu an tadhhaba wa tad'u, bali hikma ni kwenda kwake na umlinganie, watuballigh waturaghib waturahib, uende umfikishie tena umhimize katika mambo ya kheri, atapata thawabu, na vile vile umkhofishe na mambo yale mabaya asije kaadhibiwa. Wala taqul, wala usiseme, wala taqul, usiseme haulai fasaqa, hawa bana ni mfasaka, ni watu waovu, watu waovu wale. La yumkinu an amshi haulahu, haiwezekani mimi nitembee pamoja na wao bana, siwezi. Idha kunta anta ayuha da'iya, itakapokuwa wewe, asema idha kunta anta ayuha da'iyatu muslim, itakapokuwa wewe mlinganiaji muislam, la yumkinu an tamshia au an tamshi haula haula, ikiwa dai mlinganiaji haiwezekani kutembea pamoja na wao, wala an tadhhaba ilayhim lida'watihim, wala vile vile kwenda kwa wao kuwafanyia dawa ila Allah. Faman alladhi yatawallahu, nani ambaye atakayechukua nafasi hiyo? Sasa wewe Allah amekuchagua ndio kama daktari, hawale ni wagonjwa. Sasa wewe atakana uende kufanya nini? Ukawatibu. Sasa ikiwa wewe huwafanyii dawa, nani ambaye atakaye kufanya dawa? Asema ayatawallahum ahadun mithluhum, je, atachukua nafasi ya kuwalingania mmoja katika wao, katika wale wajinga wao kule? Ayatawallahum qaumun la ya'lamun, je, watachukua fursa Ya kulingania watu ambao wasiojua abadan. Asema hilo jambo haliwezekani. Walihadha, kwa hivyo yambaghi lidaiyati an yasbira, lazima dai awe na subra, awe na subra. Ikiwa mtu mwenyewe akiwa mgonjwa, mtu anakuwa na subra. Kwa nini subra? Lakini anapoa. Sasa dai lazima awe na subra. Wa hadha min as-sabri, na hii ni katika subra alladhi dhakarnahu sabiqa, ambayo tumeitaja huku nyuma. An yusabbira nafsahu, yani nafsi yake awe na uvumilivu kiasi cha juu sana. Licha ya kuwa kuna baadhi ya mambo atakuwa anachukia, lazima utachukia ile mambo maovu, lakini kuwa na subra. Wa ayaksira alhawajiza bainaha wa baina an-nas, na vile vile atakaniwa avunje vile vipingamizi baina yake na watu, lazima avunje. Hata yatamakkana min isali da'watihi, mpaka apate nafasi katika kufikisha dawa yake, ila man hum fi hajati ilaiha, katika watu ambao wanahitaji. Sasa lazima dai afanye jambo kama lile. Amma an yastankifa fahadha khilafu ma kana ar-rasul sallallahu alayhi wasallam yaf'alu. Ama akiwa ni mtu ambaye anastinkaf, yatakabbar, atakapokuwa na kibri sasa, basi hii itakuwa amekwenda kinyume na yale aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiyafanya. Mtume alikuwa kwa wale wanampinga, Mtume alikuwa akiwafuatia huko huko. Mtu mathalan, uwezo kama mtu yuko ndani ya baa yunywa tembo, huwezi kumfuata yule ndani ya baa ukanywa tembo. Kwa sababu kule baa kuna mambo mengi. Labda uweze ukaingia ukawa wafanya dawa, alafu baadaye ukatuhumiwa pia kama mimi katika chama. Lakini kimsingi utamsubiri pale ashatoka kule katika baa, tuseme siku mathalan kadhaa yuko sawa sawa, maana mtu anakunywa tembo, ana time zao za kunywa tembo. Sasa ukimfuata bana, jana nilikuwa na mahali fulani bana, lakini si sawa vile kufanya vile, kwa sababu wajua ukinywa tembo wewe swala zako hazitakubaliwa takriban siku 40. Sasa umuelezea nini adhabu nini na nini, basi. Lakini sasa wewe umeona yenye tembo kule, mishamkata yule stori zake, hataji ala, asifanye hivyo. Ndio hapa asema wa nabii sallallahu alaihi wasallam, na mtume sallallahu alaihi wasallam, kama huwa maalumun, kama ni jambo ambalo lilikuwa maarufu, kana yadhhabu fi ayami Mina ila almushrikina fi amakinihim, alikuwa mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wa Maka kule akenda katika siku za Mina, wakati wa haji zile, kwa washirikina na sehemu zao zile. Wayad'uhum, alikuwa akiwalingania ila Allah, akiwafuatia huko huko. Wakad uthira anhu annahu sallallahu alaihi wasallam qala, hakika imepokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, ala tanabahi. Maana ona masahaba alikuwa akisikia neno ala, hili ni kama vile i'lam, yani hayo yanayofuatia ni mambo muhimu sana. Tanabahi, masahaba walikuwa ala, walikuwa wakitulia kimsikiza Mtume sallallahu alaihi wasallam asema nini. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam ala tanabahi, na muzinduke, ahadu, yoyote, yahmiluni, atakayenibeba mimi, hata uballigh kalama rabbi, mpaka nifikishe maneno ya Allah. Hapa thibitisha wazi kwa Qur'ani maneno ya Allah. Fa inna quraisha mana'atni, hakika makureishi wamenizuilia mimi, an uballigha kalama rabbi. Mtume sala sallam. Na hapa ndiyo ile wakapatikaniwa wale Masahaba kutoka Madina walipomsikia mtume vile, ndio wakamwita, wakaketi naye faragha, sisi tutoka Madina. Mtume sala sallam akawadhihirishia dawa yake, wakaikubali na wakaahidi mwaka ujao watakuja wengi. Sasa watu wa Maka walimkataa. Alipoenda Taif pia alikataliwa. Wewe fikiria, imagine, dai leo kuna sehemu mathalan ukwenda Wundanyi, Budalangi, sijui huko, ukwenda labda Embu, Narok, sijui Kericho, umfika huko mkuja na gari lenu mwanza kubwa mawe, kio kivunjwa, mtafanya nini? Labda gari uwezo kaitia moto. Lazima dai awe na subra. Sasa Mtume sala sallam wakati ule ilikuwa hakuna gari, alikuwa na miguu, akawa na Zaid bin Haritha, alipigwa mawe. Maana alipoingia tu wale watu wakawatoa wale watoto wao na wale wapumbavu wapumbavu wale wasemekana ndio walitolewa wale, wakaanza kurusha mawe. Mtume sala sallam alianza kupigwa mawe mpaka ikawa miguu yake yatoa damu. Hajaelewa sisi. Sadai lazima ajue hilo jambo. Asema fa idha kana hadha, itakapokuwa hii dabu nabiyina wa imamuna wa qudwatuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itakapokuwa hii ndio mwenendo wa mtume ilipomfikia hii, na ndio imamu wetu na ndio kielezo chetu kema, fa innahu min alwajib alaina an nakuna, asema ni jambo wajibu kwetu sisi, an nakuna mithlahu fi da'wati ila Allah, na sisi pia tuwe mfano wake katika dawa kwa ajili ya Allah. Sasa ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hili jambo alilipata, na sisi vile vile tujiweze tutatupata. Sasa lazima dai awe na nini? Awe na subra. Ibn al-Qayyim rahimahullah, inshallah tukipata siku nyingine tutakujelezea amewagawanya watu, dai atakaniwa amewagawanya watu kama takriban kuna sampuli kama tano kuelezea. Mwanzo akasema mtu kuamiliana na wanachuoni, alafu pili akaelezea kuamiliana na watu wa kawaida, alafu kuamiliana na watu wa bid'a akaelezea. Sasa lazima dai mambo kama haya ayajue na si mdharau mtu, na hata akimwona mtu mathalan katika maasi ya mwovu amwombe Allah subhanahu wa ta'ala alhidayah, yani Allah atuongoze sisi na wao, maana si ujanja wako ule kuacha yale maasi na yule naye si ujinga wake kufanya yale maasi. Yote ni taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ninavyojua kuwa nyoyo katika vidole vya Allah subhanahu wa ta'ala ugeuza namna anavyotaka. Ya mwisho shekhe katika nukta hii asema azadu tasi, afwan azadu asadis, ya sita. Sasa hivi ni vitu ambavyo kama zawadi atakaniwa mlinganiaji awe nayo. Ya sita nayo nini? Ayakuna qalbu da'iya munsharihan liman khalafahu, lazima awe dai moyo wake ni mkunjufu kwa yule ambaye anatofautiana naye, yule adui yako, moyo uwe mkunjufu, moyo uwe wazi, kwa sababu ukimchukia mweze isipatikane na tija yoyote. Munsharihan la siyama, hasa hasa idha alima, atakapojua anna alladhi khalafahu Kwa yule ambaye alikwenda kinyume na yeye, amempinga yeye, yani hasan niyya, yani ana nia nzuri. Kwa sababu hapa atakana ieleweke ikhtilafu za maulama waliotangulia. Tukisikia jambo fulani mathalan wanachuoni wametofautiana katika jambo fulani, hii lazima turudi nyuma tuwadhani kheri wanachuoni. Kila mtu alikuwa anakusudia kheri. Sasa wanachuoni wametofautiana katika nini? Elimu yao, ufahamu, lakini hawakutofautiana katika nini? Miili yao. Inawezekana huyu yuonelea kudhihirisha bismillahir rahmanir rahim, na yule mwingine haonelei, na kila kundi la wanachuoni lina dalili. Sasa hapa ni lazima mtu awe na adabu, lazima mtu nini? Awe na adabu. Ndio ikhtilafu za wanachuoni wametofautiana katika nini? Kufahamu, si katika miili yao. Lakini leo sisi utawapata watu masala ya ikhtilaf, watu wanaleta mizozo, bali watu kupigana. Tukitoa mfano ili jambo liwe wazi, zamani naona sasa kidogo imepungua, ilikuwako mtu akifunga na mwezi wa kimataifa aambie huyu ndiye mtu wa sunna, kwa sema hivyo. Alafu akifata kadhi, mwezi ule wa kadhi, asema yule mtu wa bid'a. Hawa mashekhe wa kikhawarij hawa tunawajua, hatunaja kuwataja. Leo wamekuwa celebrity wao, kujiingiza huku na huku, yani wanataka umaarufu wao. Wao walikuwa kusema hivyo, ambao si kweli. Ni masala ambayo wanachuoni wametofautiana, na hiyo inaonyesha wazi kwa uchache wa elimu zao. Naam. Wa annahu lam yukhalifu illa bimuqtada qiyam ad-dalil indahu, na huyu hakumkhalifu ile dai isipokuwa kwa mujibu wa kusimama kwa dalili kwake yeye. Sheikh asema fa innahu yanbaghi lilinsani an yakuna marinan fi hadhihi al-umuri, asema inatakaniwa kwa mtu awe na yani ile na mazoezi, awe polepole katika mambo kama haya. Wa alla yaj'al min hadha al-khilaf matharan lil'adawati walbaghdha, asifanye katika tofauti hii ndiyo kama chimbuko la uadui na kuchukiana. Nadhani eleka hapa ni kitu muhimu, yani lazima tufahamikiane hapa. Narudia tena, Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala ana risala ndogo, lakini ni kitabu kikubwa sana, na hii yatakaniwa kwa kila mwanafunzi kitabu kama hichi akisome na akihifadhi, ili kuwapatia udhuru nani wanachuoni. Raf'ul Malam an a'immatil a'lam. Hichi kitabu ni kidogo sana, ni kama risala, lakini ameelezea nyudhuru za wanachuoni. Sasa wewe kabla hujaanza kumzungumza wanachuoni, soma hichi kitabu, lazima upate udhuru. Leo sisi tuko katika asri ambayo lau wangeipata wale salaf na wana wangefanya mambo mengi sana. Kwa hiyo nasema hivyo, wakati ule zamani, hasa hasa al-Imam al-A'zam Abu Hanifa Nu'man bin Thabit radiyallahu ta'ala anhu, kwake hadithi nyingi kwa ni dhaifu, na ilikuwa kwa wakati ule kutafuta hadithi si mchezo, lakini alhamdulillah sasa hivi uko hapa Kenya, waingia katika neti Una shamila pale uona hadithi sahih, hadith dhaif, maudhu, kadha kadha zote. Wakati ilikuwa ni tabu, mtu atoka kuanzia hapa safari mwezi mzima, atoka Madina aenda paka Sham, au atoka Madina paka Misri. Akifika pale amwamkua, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, kaifa haluka, alhamdulillah. Asa mimi nimekuja hapa kuuliza tu kuhusu hadithi fulani. Anahitaji ile hadithi, je, umeipokea kweli? Ndio. Huyo arudi zake, hana kitu kingine. Si mpeleke sijui Dilbahari, sijui mpeleke sijui wapi nikapigie msosi, hakuna. Yeye anauliza ile, alafu huyo anarudi zake, anaenda zake. Sasa sema hawa sasa mwanachuoni kutofautiana masala kama haya, aseme yasipelekee watu kuzozana. Mathalan tukitoa mfano mwingine, wakati wa kusujudu, je, utatanguliza mikono au magoti? Haya ni masala ambayo wanachuoni wametofautiana sana, na hili jambo liko la ukunjufu. Yule mtu ambaye anaonelea atatanguliza mikono sawa, atatanguliza magoti sawa, kwa sababu wanachuoni wametofautiana jambo hili. Sasa haya sema masala kama haya, Sheikh asema yasiwe ni matharan liladawati walbaghdha, ikawa mtu anamchukia mwenzake. Kwa nini? Kwa nini yeye anatanguliza magoti na sawa sawa atanguliza mikono? Au ikawa mtu anamchukia mwenzake, kwa nini afungi na mwezi wa kimataifa anafunga na kadhi? Kwa nini? Mpaka watu wanaambia wanaitana masufi. Vipi sufi? Utamuita mtu sufi huyo? Hajui sufi huyo. Asema hapa shaka maliza, asema Allahumma illa rajul khalaf muanidan, isipokuwa mtu ambaye atakayekwenda kinyume alafu mwenye kufanya inadi, bihaythu yatabayana lahu alhaq, kwa namna ishambainikia haq, walakin yusir ala batilihi, lakini huyu anakakamaa juu ya batili yake. Sasa huyu mtu kama huyu ni lazima atahadharishwe. Ndio na hapa kila siku tukitahadharisha watu wa bid'a, kwa sababu hawa wanafanya mambo ya inadi, si mtu wa kawaida. Mtu wa kawaida mathalan niweza akaja hapa mtu fulani akaswali kimajaka majaka, kichwa kichwa, twende, atafuatiwa faragha, ataelezewa. Lakini sasa kuna mtu mathalan ana msikiti sehemu fulani, na ule msikiti anautumia katika kueneza bid'a na kutukana daa salafia na kutukana mathalan Masjid Mula au Masjid Aisha, Masjid Ghufaili, sema misikiti kadha. Sasa ni wajibu mtu kama huyu kumbainisha kwa watu, kwa sababu anafanya talbis. Wajua watu wengi sana hawajaelewa, wanaona mtu akisimama mbele za watu kama hii hapa na akazungumza kwa ufasaha na akalia na akajidhalilisha, basi katika haki. Hivi ndio wanavyotumia hawa mahizbi na vifaranga vyao vile. Kama mtu ajifungia chumbani au katika studio chake huko ajichanganya, asema kuwa natoka sijui katika sijui ni muhadhara sijui ni darasa, alafu anazungumza, ndugu zangu Waislamu, wajua nini nini. Sasa ile anavyozungumza anataka sympathy, watu wamuhurumie. Ah, kweli hawa jamaa wanadhalilishwa hao wanao, kumbe mrongo, mrongo kabisa. Mbona akiuza barafu za Milo au za maziwa mbona seme vile? Lakini nini ni mtu anafanya nini? Ubabaishaji. Sasa asema watu kama hawa ni lazima tutahadharishe. Nadhani ile kasi ni lazima tutahadharishe, kwa sababu wao wenyewe hawa watu wa bid'a wakiwa katika misikiti yao wanatutahadharisha, na watu wa bid'a wakiwa katika misikiti yao wakituzungumza sisi wanatusengenya, lakini sisi hatuwasengenyi. Aliosema Imam Hasan al-Basri, haisabiki kusengenya ukiwazungumza watu wa bid'a. Sasa ndio hapa sema. Sasa ikiwa mtu anafanya inadi na da'wa, basi huyu na ishambainikia da'wa, Na akakakamaa katika inadi yake, basi ni wajibu kwetu sisi kumtahadharisha. Hapa sema fa inna hadha yajibu, hakika huu ni lazima, ayuamala bima yastahiq, aamiliwe kwa jambo ambalo linastahiki, ayuamala bihi min at-tanfir anhu, tena aamalie watu wamkimbie, watu wamkimbie. Angalia, tutoe mfano, angalia Mtume sala sallam, masahaba wale watatu, Kaab na Hisham na Marara kama sikukosea, radhiallahu ta'ala anhu. Hawa vita vya Tabuk hawakwenda, vita vya Tabuk hawakwenda wao, na ilikuwa ni vita ambavyo jua lilikuwa liko kali, yani vita ambavyo vilikuwa na dhiki, wao hawakwenda. Baadaye Mtume aliporudi akawauliza, mbona sikuwaona? Wote wakazungumza, ya Rasulullah, bana sisi hatukwenda, ni wenyewe tu sisi. Sisi hatukuwa na udhuru wote, wala haimaanishi kuwa tuogopa jihad, hatukuwa na udhuru wote tu, tulijisikia kuwa hatukwenda. Na walizungumza ukweli. Wale wanafiki wale wakatoa urongo, mimi kadha sijui kadha kadha kadha. Mtume sala sallam kwa sababu kwa mfanya kosa lile hawakwenda, Mtume sala sallam akawaambia subirini mpaka Allah atakaposhukisha aya yake. Wakatengwa siku 50, hivyo kama mchezo, siku 50. Mtume akawatenga maswahaba zake siku 50, akatangaza kuwa hakuna mtu yoyote ambaye aweza kuzungumza na hawa, na akizungumza na hawa maana hiyo laana hiyo. Sasa ikabidi wake mke kwa na hapa kila mke wakawa baki peke yao. Saa mmoja yule alikuwa akitoka akiingia sokoni uangalia mtume hivi, mtume hata muangalie, na watu akimuona ameingia sokoni watu kimya siku mpaka baadaye Allah Subhanahu wa Ta'ala akawasamehe kwa sababu walikuwa ni wakweli. Sasa hii maulama wanatoa mfano, wanasema ikiwa Mtume sala sallam hawa masahaba ambao hawakuwa na udhuru wote na walizungumza ukweli na ikashukia kwa hii, je, kwa watu wa bid'a, watu ambao wanaharibu itikadi za Waislamu. Juzi hapa Ijumaa kumezungumza kutahadharisha na ushirikina Ijumaa. Alafu kuna baadhi ya maimamu na baadhi ya misikiti walazimisha watu wa washirikina. Ona sasa hapa tuwaambie, Mtume tuambie kuwa msifanye makaburi kwa msikiti, wala msiyajengee makaburi, wala msifanye kadha, wasema tutajenga. Sasa hawa watu waona vipi? Ndio hawa ni lazima watahadharishe. Ndio hapa sema watu wawakimbie, watahdhiri nas minhu, na kuwatahadharisha watu na watu kama hao. Li'annahu tabayyana adawatuhu haythu buyina lahu alhaq falam yamtathil, kwa sababu imebainika uadui wao wakati walipobainishiwa haki na wasipoifuata. Ndio hivyo hali halisi ndio ilivyo, washabainishiwa. Na hawa ni watu wabaya sana. Ndio Mtume صلى الله عليه وسلم akasemaje? Du'atun ala abwabi jahannam man ajabu fiha qadhafuhu. Du'atun, asema kutopatikana walinganiati, ala abwabi jahannam, wanalingania watu katika milango ya motoni. Mtume akaelezea wahum min jildatina wayatakallamuna bialsinatina, asema ni katika sisi na watazungua, yani watatumia Qur'ani vile vile. Saa ni lazima kwa mtu awe na nini, na umakinifu. Inshallah kesho tutakuja malizia risala hii. Sheikh ataelezea masala ya haya ya kuyamalizia. Sasa dai, narudia tena, Lazima awe na subra katika kile anachokilingania. Allahu musta'an. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.